Aprili 29, 2020, nikukaribisha katika magazeti, sehemu pekee ambapo unapata hard news, michezo na burudani kwenye upande wa jamii na sehemu zingine zote ambazo zinahusiana na habari ambayo unaipata. Hii ni CloudsDigital, tunaitwa Kayla Medy na nakusomea magazeti haya, na hapa na gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, bila kusahau gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na kwa kwanza habari za kitaifa na kimataifa, nitaanza na gazeti la Uhuru kweli daima, na habari kubwa hapa ni kuhusiana na buriani Jaji Agustino Ramadhani. Rais John Pombe Magufuli ameungana na Watanzania kumlilia Jaji Mkuu mstaafu Ramadhani, na habari hiyo endelea kusoma katika ukurasa wa pili. Kwa ufupi, wameweza kuonyesha dondoo ambazo kwa kupa taarifa kuhusiana na mambo ambayo aliyafanya Jaji Mkuu Agustino Ramadhani, ambapo kwanza ni mwaka 2005 alikuwa jaji wa mahakama, pia mlezi shirikisho la mpira wa kikapu. Lakini pili, mwaka 2007 aliteuliwa kuwa jaji mkuu wa Tanzania. Tatu, mwaka 2012 makamu mwenyekiti tume ya mabadiliko ya katiba. Mwaka 2015 alijitosa katika mbio za urais kupitia CCM, ambapo tano, mwaka 2015 alisimulia kiundani alivyopiga kinanda kanisani kwa zaidi ya miaka 30. Alizaliwa mnamo mwaka 1945 na 2020 Mwenyezi Mungu alichukua roho yake. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti na huko anakokwenda basi ampunguzie adhabu ya kabri. Na habari hiyo isome katika ukurasa wa pili kupitia gazeti la Uhuru kweli daima. Habari nyingine inasema kocha Edna Watwiga ashtua kina Mwalala, ni habari ambayo isome katika ukurasa wa tatu. Ukiwa kama mpenda michezo na burudani lakini mdau, basi nunua gazeti lako upate habari kamili. Lakini kwenye habari nyingine inasema sukari magendo tani 3.5 ya naswa, ni habari ambayo isome katika ukurasa wa tatu. Huu ndio muonekano wa gazeti la Uhuru kweli daima. Tuelekee upande wa pili ambao upande wa michezo na burudani kama unavyoona. Habari kubwa hapa ni kuhusiana na Ndayiragije awapa mchongo wa mawakala, na habari inasema katika ukurasa wa 23. Lakini sababu zinazoishusha riadha ni hizi hapa, ni habari ambayo inasema katika ukurasa wa 22 kupitia gazeti hili la Uhuru. Tuelekea kwenye upande wa gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa ni kuhusiana na ile Jaji Agustino Ramadhani, Brigedia Jenerali, jaji mkuu na mchungaji. Na hapa kuna nukuu mbalimbali kutoka kwa Rais John Pombe Magufuli, kuna Jaji Lubuva na pamoja kuna Maalim Seif. Ni habari ambayo soma katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti hili kujua wamesema yapi kuhusiana na yeye. Kwenye upande wa jamii kuna madereva wasota mipakani, tahadhari ya corona, ni habari ambayo soma katika ukurasa wa 3. Lakini kwenye upande wa serikali kuzuia kukata maji kukabili na corona, ni habari ambayo soma katika ukurasa wa pili kupitia gazeti huu. Ndio muonekano wa gazeti hili leo. Kwenye upande wa michezo na burudani, gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni kuhusiana na mashindano, Mbelgiji afunguka usajili Simba, ni habari ambayo soma katika ukurasa wa 36. Lakini beki Yanga aeleza alivyokwepa kifungo cha dawa za kulevya, ni habari ambayo soma katika ukurasa wa 36. Kupitia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni kuhusiana na mbaroni wakiuza sukari bei juu, ni habari ambayo soma katika ukurasa wa pili, ambapo ni kutokana na operation iliyoendeshwa kuwasaka waliokaidi bei ya elekezi, wafungiwa maduka, wasambazaji wakubwa waonywa, ni habari ambayo soma katika ukurasa wa pili kupitia gazeti hili, ambapo wagonjwa wa corona Zanzibar sasa wafikia 105, ni habari ambayo soma katika ukurasa wa pili. Huu ndio muonekano wa gazeti hili kupitia habari za kitaifa na kimataifa. Na upande wa pili, kwenye upande wa michezo na burudani, huo ndio muonekano wake. Na habari kubwa ni kuhusiana na FIFA yaitaka TFF kutumia SAB 5 yaunga mkono pendekezo la kocha wa Azam FC la wachezaji wa kutokea benchi, na habari hiyo katika ukurasa wa 5. Lakini kwenye upande mwingine tunaona wachezaji Simba mizani wakirejea, na habari hiyo katika ukurasa wa 23. Kupitia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kubwa hapa ni kuhusiana na mwongozo mpya uvaaji barakoa. Wataalamu waeleza muda sahihi kuvaa za kitambaa. Zanzibar kutangaza wagonjwa wapya. Wa mwanafunzi mbaroni kudaiwa kusema dawa za corona ni kunywa maji na pilipili kichaa, kujipaka upupu. Ni habari ambayo isimea katika ukurasa wa 4. Ni wanasema ni taarifa ambazo sio rasmi, lakini mwisho wa siku ukishasikia kwamba unapakwa upupu Na pilipili kichaa. Hivi kweli unaweza ukafikiria kwamba inaweza ikawa dawa ya hiyo naniliu corona? Habari hiyo soma katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini kwenye upande mwingine tunaona CAG afichua halmashauri zilivyoshindwa kufikia hata nusu ya lengo la makusanyo. Ni habari ambayo soma katika ukurasa wa 5. Huu ndio muonekano wa gazeti hili kupitia habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye upande wa pili ambao ni upande wa michezo na burudani, ambapo habari kubwa ni kuhusiana na ligi ya Argentina kufikia mwisho, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 23. Kupitia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu leo, habari kubwa ni kuhusiana na mshtuko, taifa lapoteza vigogo watu maarufu ndani ya wiki moja, ambapo kuna naibu meya Sengo, wakili Ishengoma, kuna mfanyabiashara Lowassa, bila kusahau na mama yetu mchungaji kiongozi Rwakatare. Na habari hiyo nisomea katika ukurasa wa 5. Kwenye habari nyingine sema ACT wataka wagonjwa wa corona watangazwe. Ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 3. Tumeona kuna kwa wanaonyesha idadi ambayo imepanda, kwa mfano wagonjwa sasa hivi, lakini hawasemi kuhusiana na nani anaumwa. Lakini mwisho wa siku ukija ukifikiria taarifa za kiafya ni taarifa binafsi. Wakati mwingine mtu anaweza kusema okay, mimi naumwa lakini singependa kutangazwa, lakini mwisho wa siku watu wanasema kuna haja ya kuwajua nani anaumwa, lakini wakati mwingine kujiangalia ni jinsi gani labda unaweza ukajikinga nao. Yeah, something like that. Na habari hiyo soma katika ukurasa wa 3 kupitia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Huu ndio muonekano wa gazeti hili kupitia habari za kitaifa na kimataifa, na upande wa pili ni upande wa michezo na burudani, ambapo habari kubwa leo ni kuhusiana na Manara atema nyongo mjadala mapro, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 23. Na kwa ufupi hapa tukisoma anasema afisa habari wa Simba Haji Manara ameonekana kupingana na hoja ya waziri wa habari na utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe ya kutaka kupunguzwa kwa idadi ya wachezaji wa kigeni wanaocheza katika ligi kuu Tanzania. Na habari hiyo soma katika ukurasa wa 23. Gazeti la Majira ndio tunaenda kukamilisha nao kupitia habari za kitaifa na kimataifa, bila kusahau burudani na michezo. Kupitia gazeti hili habari za kitaifa ni kuhusiana na waliopona korona wafikia 36 Zanzibar, ni baada ya dalili zote kuondoka, washauriwa kubaki nyumbani kwa siku 14. Wengine wapya waongezeka, idadi yao sasa yafikia 105. Ni habari ambayo sema katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine ambayo imetawala pia hapo kwenye magazeti yote, lakini tutakuta kwenye gazeti pia la Majira, ni habari ambayo inasema Rais Magufuli amlilia Jaji Agostino Ramadhani. Ni habari ambayo sema katika ukurasa wa 4. Huku habari nyingine nasema watoto wawili waokotwa kwenye majaruba Mwanza. Ni habari ambayo sema katika ukurasa wa 4. Lakini tukisoma kwa ufupi nasema watoto wawili wameokotwa wakitupwa kwenye shamba la mpunga, majaruba akiwa bado hai lakini katika mazingira magumu. Ni habari ambayo sema katika ukurasa wa 4, kujua ili kuwaje mpaka watoto wakaokotwa kwenye majaruba hao, hali ilikuwaje. Ni habari ambayo sema katika ukurasa wa 4. Huku tukikumbushana kutambua dalili za COVID-19 ambapo homa kali, bila kusahau kikohozi, kuwashwa koo na kuishiwa pumzi. Ukishaona dalili kama hizo hapo, basi piga simu au mtu ambaye unamuona basi hakikisha anaweza kupata huduma haraka. Habari nyingine sema aua mke kisha kujiua kisa kunyimwa unyumba. Ni habari ambayo sema katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti hili. Huo ndio muonekano wa gazeti hili kupitia habari za kitaifa na kimataifa. Kuelekea upande wa pili ambao upande wa michezo na burudani, habari kubwa ni kuhusiana na makocha watofautiana kauli ya FIFA. Ni habari ambayo sema katika ukurasa wa 23. Lakini teleconference huenda ikatumika kuwasilisha rasimu RT. Ni habari ambayo sema katika ukurasa wa 23. Asante sana kwa kuungana nami mwanzo mwisho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Lakini kikubwa, like, comment, subscribe kwa sababu unakuwa wa kwanza kupata info zote zinazoendelea. This is Kayla Medy. Bye bye.